Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Swali la kuhusu kurudisha mikono baada ya rukuu kwenye kifua. Masala kuna baadhi ya ulama wanaona kama ni sunna kurudisha mikono kwenye kifua baada ya rukuu, lakini utakapochunguza dalili utakutana hiyo kauli ni marjuh, haina nguvu, bali ni bidaa. Kurudisha mikono kwenye kifua, kufunga mikono kama jinsi ulivyokuwa ulifunga kabla ya kurukuu, baada ya rukuu ni bidaa, kwa sababu ukichunguza dalili ambayo wamejisigamiza kwayo wenye kusema hivyo, utakutana iko mbali na masala. Ukitazama matamshi yake, dalili yenyewe, utakutana iko mbali na masala. Sikiliza ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwamrisha yule jamaa aliyeingia msikitini akasali vibaya, inajulikana kwa hadithi musiu salati, aliharibishaga swala yake. Alimwambia baada ya kumfundisha kusali mpaka alipofika kwenye rukuu, akamwambia thumma rfa ra'saka, kisha rufaisha kichwa chako, hata ta'tadila qaima. Kitoka kwenye rukuu, jitahidi rufaishe kichwa chako, simama, uwe sawa sawa, usiwe na haraka, simama kabisa, uwe na khushu. Fayakhudh kullu azmin ma akhadha, hakikisha kila mfupa umechukua nafasi yake. Wenyewe wanasema mfupa unachukua nafasi yake, eti mfupa wa mikononi nafasi yake ni pale ambapo mikono ilipokuwa kabla hujarukuu. Na hiyo iko mbali Sheikh, tafsiri gharib. Mfupa, kila nafasi ya mfupa ni wapi? Ni pale ambapo mikono ilikuwa inafungwa? La, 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 la. Kila nafasi ya mfupa inajulikana. Na kwenye matamshi mengine, wa idha rafa'ta faaqim salbaka warfa ra'sak hatta tarji'a al'idhamu ila mafasiliha, hakikisha mifupa imerudilia kwenye mafungamano yake. Sasa mkono, mafungamano ya mkono ya mifupa iko wapi Sheikh? Unaposimama mafungamano ya mifupa inakuwa ni hapa kwenye kongo, inabidi mifupa isimame. Na mafasil ya mifupa, yani zile kongo au yale makutanio ya mifupa au yale maachanio ya mifupa, wanasema kama sahibu al-Mu'jam al-Wasit wanasema idhamu silsilati dhahri wa faqaratihi. Kwanza hapa Mtume alikuwa anakusudia mifupa ya mgongoni, yani simama uhakikishe mifupa ya mgongoni imerudi nafasi yake. Wal mafasil jam'u mafsil multaqa kulli azmaini, multaqa kullu azmaini fi ljasad, ni makutanio ya kila mifupa miwili kwenye mwili. Sasa hivi makutanio ya mifupa miwili ya mikononi hapa kwenye kongo inakutana aje? Ukiifunga shehe, ukiifunga haikutani shehe. Ukitoka kwenye rukuu kafunga mikono inakuwa ile mifupa miwili, wewe funga tu uone. Hii mifupa miwili ya kwenye mkono hapa kwenye kongo haikutanani shehe. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema unapotoka kwenye rukuu mifupa irudi nafasi yake, anakuwa anakusudia yani kama jinsi mtu anavyokuwa anasimama kabla ya swala. Na wakachukua dalili nyingine, matamshi mengine, Mtume akamwamrisha yule jamaa istawi au hata stawa au istawa hata yauda kullu fiqar makana, Unapotoka kwenye rukuu simama vizuri, kila kongo, kila makutanio yarudi nafasi yake. Kwa hiyo hamna dalili Sheikh katika hii hadithi, ndo hadithi ndo dalili yao kubwa. Hamna dalili katika hii hadithi kama mikono inarudi kwenye kifua, bali mikono inanyoosha. Na dalili kwamba hamna dalili katika hii hadithi, ingelikuwa hivyo jinsi walivyofahamu wao ndivyo jinsi ilivyo, ingenukuliwa baadhi ya maswahaba basi waliokuwa wanamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam kufunga mikono baada ya rukuu. Haikunukuliwa Sheikh, hata swahaba mmoja kusema kama Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya rukuu alifika anafunga mikono, kwa sababu Mtume aliposema Allahu Akbar anapoingia ndani ya swala alifunga mikono. Tumejua kwa sababu swahaba alituambia alifunga mikono. Kama hawangetuambia hatungekuwa tunafunga mikono, lakini walipotuambia kama alifunga mikono tukafika tunajua naam. Baada ya rukuu ingelikuwa anafunga mikono, wangesema alipotoka kwenye rukuu amefunga mikono, maana wametunukulia kila kitu cha baada ya rukuu, hata kidogo, hata cha kurufaisha mikono kwenye masikio, kwenye kifua, wamenukuu. Vipi wasinukuu kurudisha mikono kwenye kifua? Maswahaba wa kufanya hivyo, hakuna hata tabi'i mmoja alifanya hivyo. Hamna, hamna, hamna. Vipi watu watatuambia kwamba ni sunna? Na ndio maana Sheikh Al-Albani kwenye kitabu chake adhim Aslu Sifatu Salati Nabii sallallahu alaihi wasallam akasema, walastu ashukku fi anna wad'a al-yadayn ala as-sadri fi hadha al-qiyam bid'a dalala. Sina shaka kwamba kurudisha mikono kwenye kifua ni bid'a potovu. Na hii kauli ya Albani inaendana kabisa na dalili, wala sio eti ushabiki, kwa sababu tupo na kawaida Sheikh, kufahamu hadithi ya Mtume kwa kupitia masalaf. Sheikh, hakuna hata salafi mmoja alisema hivyo, alirudisha mikono, hao imenukuliwa Sheikh. Li'annahu lam, anasema Sheikh Albani, li'annahu lam yarid mutlaqan fi shay'in min ahadithi salah wama aktharaha, haikupokelewa kurejesha mikono kwenye kifua, kufunga mikono baada ya rukuu hata kwenye hadithi moja. Mbona ziko nyingi sana hadithi za swala, haikunukuliwa. Walau kana lahu asl la nuqila ilaina walau an tariqin wahid. Sheikh Albani anasema ingelikuwa kama walikuwa wanarudisha mikono kwenye kifua ingenukuliwa basi hata kwa njia moja, kwenye njia moja. Wayuayidu anna ahadan min as-salaf lam yaf'alhu, na inayoonyesha kwamba haikubaliki kurudisha mikono kwenye kifua, hakuna hata mmoja katika masalafu alifanyaga hilo jambo. Wala dhakarahu ahadun min a'immati alhadith fima a'lam. Sheikh Al-Albani anasema simjui hata mmoja katika wana wa hadithi amesemaga hilo jambo katika masalaf. Sheikh sasa Sheikh Humud Tuwaijiri rahmatullahi alayhi iko na risala alikuwa anamradi Sheikh Al-Albani kwenye baadhi ya mambo kwenye swala, akachukua dalili kwamba inajuzu kurudisha mikono kwenye kifua. Dalili yake kubwa ni hii. Unajua sisi tunapotaka kukariri masala huwa tunajitahidi kutazama kauli za wote. Ile kauli ambayo inaendana na kawaida za ilmu ndio tunaichukua shehe na tunaihewisha na tunaipigania, lakini hatumpigi vita atakaye mwenye hatufahamu, lakini tunajitahidi kumfikishia dalili Sheikh. Kama hukufahamu kwa udhuru, basi wewe una udhuru, lakini kama umeamua kufanya ushabiki unapata dhambi Sheikh. Man uftiya bifitya ghairi thabtin fa innama ithmuhu ala man afta. Hivyo ndio Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam. Atakayepewa fatwa makosa kabisa, wewe unajua kama ni makosa, unampa mtu fatwa unajua ni makosa, dhambi ziko kwako wewe. Sheikh Humud Tuwaijiri amejitahidi kumradi Sheikh Albani, dalili yake kubwa ni hii. Anasema Imam Ahmad ameulizwa kuhusu kurudisha mikono kwenye kifua, akasema in shaa arsala yadayhi ba'da raf'i min ar-ruku wa in shaa wada'ahuma. Eti mtu akitaka unaweza kurudisha kwenye kifua, ukitaka unaweza kaacha. Huyo mtu alikwambia eti ni kosa kuacha kuirudisha mikono, kufunga mikono baada ya rukuu ni kosa. Wanasema eti kama ukitaka unaweza kufunga, ukitaka unaweza kuacha. Ndio kisi Imam Ahmad amesema. Na Salih ibn Imam Ahmad anasema haya maneno alisema baba hakuyafikisha kwa Mtume, yani hakuleta hadithi, wa inma qalahu bijtihadihi wa ra'yihi, amezungumza kwa rai yake na jitihada yake, maana hana hadithi ya Mtume. Sasa Sheikh Al-Albani anasema فإذا قام الدليل الصحيح على بدعية أمر ما كهذا الذي نحن في صدده فقول إمام به لا ينافي بدعته، لا ينافي بدعته كما قرره شيخ الإسلام بكمش. Anasema unaona kama Imam Ahmad hakuleta dalili wala hakuchukua hiyo hadithi kama ni dalili, amezungumza kwa rai yake. Na imamu akisema kitu kwa rai yake haikatazi kama kile kitu ni bid'a pakiwa dalili, haikatazi. Bali Imamu Ahmad anaonyesha wazi kwamba hichi kitendo hakikuthibiti kwenye sunna, kwa sababu ingekuwa kimethibiti kwenye sunna angejitetea katika hii dalili. Ndio maana Sheikh Al-Albani akasema bal innani la ajid fi kalimati al-Imam Ahmad hadhihi ma yadullu ala anna al-wad' al-madhkur lam yathbut fi sunna indahu fa innahu khayyara fi fi'lihi wa tarkihi. Hii ni dalili kwamba Imam Ahmad haikuthibiti sunna kutoka Mtume sallam kwa hili jambo. Kwa ushahidi alimwambia mtu mwenye kufanya hilo jambo akitaka afanye, akitaka aache. Ingekuwa ni sunna angemwambia ukitaka ufanye, ukitaka uache. Shekhe, sunna hakuwa inachagulishwa. Sunna kinyume chake ni bid'a. Unaona Sheikh Al-Albani ndo anauliza fahal yadhunnu Sheikh al-Fadil anna al-imam yukhayyar au yukhayyir aidan kadhalika fi al-wad' qabla ar-ruku'. Sawa, sunna imethibiti au ni sunna kabla ya rukuu kufunga mikono kwenye kuweka kwenye kifua. Ni sunna kuweka mikono, kufunga mikono kabla ya rukuu. Kisema Allahu akbar ni sunna kufunga mikono. Je, tunaweza kumwambia mtu kwamba ukitaka ufunge, ukitaka uache, kama kisi wanavyofanya maibadhi. Mtu akiacha kufunga mikono kabla ya rukuu tunamwambia alifanya bid'a, na mtu pia akifunga baada ya rukuu tunamwambia alifanya bid'a. Kwa hiyo Imam Ahmad amesema kwa jitihada, na hauwezi ukaacha kaida za kiilmu, kitu ambacho Mtume hakukifanya na hakikuthibiti kwa maswahaba. Ukifanya ni bid'a, kullu bid'atin dalala. Lakini maimamu kuna wakati wanajitahidi, wanakariri, wanasupport kitu cha bid'a, lakini wenyewe wamejitahidi, wanakuwa kuna udhuru. Lakini yule mwenye atafikiwa na hoja akiendelea kuigia kwa upofu ndo anapata dhambi. Kwa hiyo kurudisha mikono na kuifunga mikono baada ya rukuu ni bid'a. Na ukimpata mtu mwenye hatofahamu akaona kama mimi dalili hazijanidhihirikia, sawa, kama ni kweli hazijamdhihirikia kama ni bid'a, tunampa udhuru. Lakini mtu akidhihirikiwa dalili akaendelea akaidika kwa ushabiki tu, ndio mashehe zetu wengi, ndio mashehe zetu wakubwa, mashehe zetu wa Saudia wamesema hivi, sio? Na hizi dalili ziko wazi Sheikh, hizi ni kaida za ilmu Sheikh. Kaida ya ilmu inasema ikiwa kitu hakukifanya Mtume au maswahaba hawakufasiri hivyo jinsi unavyoelewa wewe Sheikh, inakuwa sio sahihi. Tazama masala ya mwenye kuacha ni kafiri. Ipo hadithi ya Mtume mwenye kuacha sala ya faradhi mpaka wakati wake ukatoka kwa maksudi ni kafiri. Kuna baadhi ya ulama wanakhalifu wanasema hapa Mtume aliposema ni ukafiri alikusudia ukafiri mdogo, lakini hakuna swahaba hata mmoja amesema hivyo, kwa sababu asili ya ukafiri ni ukafiri mkubwa. Kusema ukafiri uwe mdogo ni mpaka tupate sharh, mpaka dalili thibiti. Hakuna swahaba, hakuna tabi ambaye dalili tufikia amesema hivyo. Kwa hiyo kaona kama kuacha sala ni ukafiri, na ndio masala yetu. Ingelikuwa kama ni sunna kurudisha mikono kwenye kifua, basi ingenukuliwa Mtume alikuwa anafanya, au basi maswahaba wakafahamu hivyo wakafanya hivyo, au matabiina au matabi, haikunukuliwa Sheikh. Wallahu aalam.